Utajiri ni haki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo utajiri ni haki yetu. Pia msomaji wangu, naomba turudi tena kule kule kwa Mambo ya Nyakati, tuendelee kile kipengele kinachofuata. Mambo ya Nyakati sura ya 4 mstari wa 10. Sema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu. Kipengele kinachofuata, kunizidishia hozi yangu. Alikuwa anamaanisha nini kuzidishiwa hozi? Hozi, kipindi kinachozungumziwa katika kipindi cha Yabesi, hozi ni kipande cha ardhi, ilikuwa inamaanisha himaya. Bwana Yesu asifiwe. Hozi ni ule umiliki, ni ile mipaka, yani Bwana atanue mipaka yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumiliki ni zile mali. Bwana Yesu asifiwe. Ni ule uthamani kwamba Mungu atutanue tusiwe watu wa vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Pia hapa akasema pia na kunizidishia hozi yangu. Hapa tunaona kwamba Yabesi alitamani azidishwe kwa kila jambo. Je, na sisi tunapokuwa tunaomba, je, tunaongezeka? Bwana Yesu asifiwe. Au tu tuko pale pale? Ndio maana tukirudi katika ile Mwanzo, naomba urudi tena pale Mwanzo, Mwanzo 28 mstari wa 3.
Mwanzo 28 mstari wa 3, Biblia inasema, na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe.
Naomba ukae. Mungu Mwenyezi akubariki na akuzidishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tuombe baraka, pia tunatakiwa tuombe Mungu atuzidishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hiyo baraka pia izidishwe, tusibaki pale pale, yaani kwamba tuongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Je, pale kile tunachokifanya kinaongezeka au tuko pale pale? Je, tumedumaa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anatamani tuongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Je, maisha yangu yamedumaa? Niko vile vile miaka nenda miaka rudi. Lakini Mungu namna yake amependa usikie neno, anatamani Mungu atuzidishe katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Pia nikasema Mungu anapozidisha, hatapozidisha hozi yangu, nikasema hozi, mali, mitaji, uthamani, Mungu atupanue mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Kumiliki. Atakapoizidisha hiyo hozi yangu, pia inahitaji jitihada. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji pia jitihada. Naomba unisomee Yoshua sura ya 1 mstari wa 11. Yoshua sura ya 1 mstari wa 11.
Yoshua sura 1 na mstari wa 11, Biblia inasema, piteni katikati ya matuo mkawaamuru hao watu mkisema, fanyeni tayari vyakula, kwa maana baada ya siku 3 mtavuka mto huu wa Yordani ili kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu mpate kuimiliki.
Amina. Bwana asifiwe. Tunaona hapa kati ndio wanaambiwa mtaimiliki hiyo nchi yenu, lakini walipewa maelekezo. Kulikuwa kuna jitihada, waandae vyakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna jitihada, akasema ili tuweze kuzidishiwa lazima tuweke pia na jitihada. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu azidishi tu kama hatuna jitihada. Pia kuna kipengele kingine cha kuzidishiwa hozi yangu. Nilisema hivi, mwenye kuandika, tutaenda kufanya maombi ya kuvunja na kubomoa kuta za kiroho zilizotuzuia. Tutaenda kufanya maombi ya kuvunja na kubomoa kuta za kiroho zilizotuzuia tusitoke wala tusione mipaka yetu. Yaani kuna zile kuta ambazo zimewekwa, yaani sisi tunabaki pale pale. Yaani naposema mipaka, yaani sioni pale, yaani nabaki tu nazunguka tu hapa hapa hapa, nazunguka nazunguka, na kama ni huduma nazunguka, kama ni uchumi nazunguka, kama ni elimu, yaani nafanya tu kazi ya kuzunguka, sioni yaani kitu cha mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo pia tutaenda kufanya maombi, tutaenda kuvunja kwamba Mungu atusaidie tuweze kuona, tuone huo utumishi, tuone uchumi wetu, tuone kila kinachotuhusu sisi, tuone. Bwana Yesu asifiwe. Pia nitaomba nisomee Kumbukumbu la Torati sura ya 27 mstari wa 17.
27:17 Biblia inasema, na alaaniwe aondoaye mpaka kwa jirani yake, na watu wote waseme amina.
Amina. Tunaona hapa anasema na alaaniwe aondoaye mpaka wa jirani yake. Na nikasema hozi, nipo kwenye ngabia kwamba pia hozi ni kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Pia yule anayetuondolea tusiweze kumiliki, anayetuwekea ile mipaka, tunajikuta tu tuko hapo hapo. Biblia inasema alaaniwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa na sisi leo tutaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaotufanya sisi tunajikuta tuko tu hapa hapa, yani tuko tu ndani ya box. Hatuongezeki, hatuna nafasi yoyote, tuko pale pale. Lakini neno la Mungu linasema kwamba tunatakiwa pia tubarikiwe na tuzidishwe. Bwana Yesu asifiwe. Yabesi aliweza kumwomba Mungu amzidishie hozi yake. Kwa na sisi siku ya leo Mungu pia ataenda kutuzidisha. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote mahali popote pale anayetuwekea mipaka, hatuwezi kuvuka kihuduma, kiuchumi, kifamilia, yaani kwenye kila jambo tuko tu pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Pia nitaomba unisomee Ayubu sura ya 24 mstari wa 2.
Wako waziondoao alama za mipaka. Niendelee. Wako waziondoao alama za mipaka.
Wapo watu wanaoondoa alama za mipaka, yaani kama vile wapo watu wanaosogeza nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Alama za mipaka, unatakiwa kwenda mbele, wanakurudisha tu nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kipengele kinachofuata.
Biblia inasema wako watu waziondoao alama za mipaka, huyachukua makundi ya jeuri na kuyalisha.
Amina, naomba ukae. Kuyachukua makundi ya jeuri na kuyalisha. Wananyakua iko kundi na wanalichunga. Bwana Yesu asifiwe. Wanapoondoa mipaka au wanapoturudisha nyuma, Bwana Yesu asifiwe, wanachukua vile ambavyo tunatakiwa tuwe navyo. Bwana Yesu asifiwe. Wanavichukua, tunajikuta sasa wao ndio wanavimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Pia nitakusomea vitu vitatu. Kabla sijaendelea utaenda kusoma, utaenda kufanya maombi mwenyewe. Nimeandika vitu vitatu nikasema cha kwanza, hapa mtu anaweza kujiuliza nitajuaje hapa mipaka yangu? Kipengele cha kusema hivi, kuomba Mungu akujulishe mipaka yako ya kumiliki mali, fedha na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa muombe Mungu akujulishe mipaka yako ya kumiliki mali, fedha na vitu vingine unavyotamani. Kipengele cha pili nikasema ukijua kusudi la Mungu juu yako utajua moja kwa moja kuhusu mipaka yako. Utakapojua kusudi la Mungu juu yako utajua moja kwa moja kuhusu mipaka yako. Kipengele cha tatu, ukijua wito na huduma ulioitiwa itakupa kujua mipaka yako katika huduma na kifedha. Ukijua wito na huduma ulioitiwa utakupa kujua mipaka yako katika huduma na kifedha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine pia nitaomba unisomee, tunawaona watu, kuna watu wengi kwenye Biblia wamezungumziwa ambao waliokuwa walijua, walisimama katika nafasi zao wakahakikisha mpaka wanapokea mipaka yao, wakahakikisha mpaka wanabarikiwa, wakahakikisha mpaka wanaongezeka. Mtu wa kwanza tumemsoma leo ni Yabesi. Bwana Yesu asifiwe. Pia na mtu mwingine naomba unisomee Mwanzo sura ya 26 mstari wa 20, kuanzia mstari wa 20, 20, 21 hadi 22.
26:20 nasema wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina lake kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena. Akakiita jina lake Sitna.
Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Amina.
Amina. Tunaona hapo kwamba amefukua kisima cha kwanza wamekigombania, amefukua kisima cha pili wamegombania, amefukua kisima cha tatu wakaacha. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akasema hii sehemu ni Rehobothi, kwa kuwa Bwana ametufanyia nafasi na tumeongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikarudi pia katika kuongezeka lazima pia kuwe na jitihada. Ndio maana nikasema hivyo kwamba tunaona kwamba hapa Isaka ilibidi achukue jitihada, na tukaona kwamba akachimba cha kwanza wakagombania, akachimba cha pili wakagombania, akachimba cha tatu wenye maadui wakaacha. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoacha ndipo akasema sehemu hii itaitwa Rehobothi, maana Bwana amenifanyia nafasi na nimeongezeka. Amemfanyia nafasi, yani amempa hiyo sehemu imekuwa ya kwake, amempa ule umiliki. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema hivi, siku ya leo na sisi tuna kufanya maombi ya Yabesi. Mimi na wewe, mimi sijui ni kitu gani unachotakiwa kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Sijui hapo sehemu umekwama kwa namna gani, au hiyo sehemu kile unachofanya kimekwama namna gani, sijui. Lakini kwa kuwa ipo nguvu ya neno la Mungu, kwa kuwa Mungu yuko mahali hapa, kwamba Mungu ataenda kuachilia hiyo nguvu na sisi tutaenda kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Utashuhudia kabisa, ipo siku utashuhudia vitu vilivyokufa Bwana ataenda kuvirejeza tena. Zile ndoto zako zilizokufa, yale maono yako yaliyokufa, Mungu ataenda kuyafufua tena. Hayo mahusiano yako yaliyokufa, Bwana ataenda kuyarejesha tena. Hiyo ndoa iliyokosa mwelekeo, Mungu ataenda kuiwekea tena mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ataenda kututanua. Mungu ataenda kutanua wigo katika maisha yetu. Tutapanuka kila mahali, tutamiliki kila tunachofanya, tutaongezeka kila eneo. Iliyopotea Mungu ataenda kuirejesha tena. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni elimu inakusumbua, Mungu atakupa tena akili. Bwana atakusaidia tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninamjua tu ni Mungu ambaye anayeweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama aliweza kufanya kwa Yabesi, ni mtu ambaye aliyekuwa amezalauliwa, ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa huzuni. Mama yake aliyekuwa amemkatisha tamaa, anasema mimi nimezaa kwa hali ya huzuni na huyu mtoto ni wa huzuni, lakini yeye akaamua kumlingana Mungu. Kwa kuwa mchana wa leo umekuja mahali hapa kumlingana Mungu, Bwana ataenda kukuongeza tena na Bwana ataenda kukupanua tena. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa kama ulivyokuwa, kwa kuwa umekuja kumlingana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakubariki kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakuzidisha kila unachofanya. Watashindwa, watashangaa, watasema huu si yule aliyekuwa katika ametokea katika familia ile. Watamshangaa Mungu kwa sababu Mungu ataenda kubadilisha historia ya maisha yako. Ndio maana tunamwona Yabesi, yeye alitokea katika kabila la Yuda, kabila lililokuwa lina sifa kibao kwamba ni mtu ambaye atakayekuwa anasifiwa. Fimbo ya enzi haitaondoka katika maisha yao. Ni mtu ambaye atawakaba maadui zake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja kwamba alitamkiwa hizo baraka, pamoja kwamba aliambiwa ndugu zake watainama mbele zake, lakini bado jina liliweza kumpinga. Bwana Yesu asifiwe. Inaonekana alipokuja kujua, alipokuja kujitambua, akaona ni heri aanze na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mimi sitakubali. Ndio maana akasema haijalishi hiyo historia, hata kama una historia chafu sana, hata kama hiyo historia uko wenu ni haufai, hata kama unaona kwamba jina lako halifai, yupo Mungu anaweza kubadilisha. Kama alivyoweza kumbadilisha Yabesi, naye Mungu anaweza kukubadilisha siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo cha kuja tu siku ya leo ibadani, Bwana ataenda kukupanua kila eneo. Na ipo siku utasimama, utashuhudia, utasema pale ambapo ulipoona kwamba umeona vitu vyote vimekufa, kila unachofanya unajikuta hakifanikiwi, kila eneo unajikuta unapata matatizo, lakini yupo Mungu unayemtumikia, yupo Mungu mahali hapa anaweza kukuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiliamini tu neno lake na nguvu ya Mungu ndio Nitaomba tusimame. Kumlingana Mungu, Bwana ataturejesha tena. Hata kama ni afya inasumbua, Bwana atairejesha tena, maana Mungu ni Mungu uponyaji. Yeye ni Jehova Rafa, anashusha uponyaji mahali popote pale. Pale unapoona vita, ni Bwana wa majeshi anaachilia ile nguvu yake, unapita katikati yao. Pale wanaposema wewe huyu mbona anakuwa ni mtu wa yule yule, Bwana atakufanikisha.
Kinywa chako uombe, fungua kinywa chako uombe. Mungu akakujaze sawasawa na maneno ya kinywa chako.
Horabasakarabosi.
Mungu akujaze sawasawa na maneno ya kinywa chako. Funua kinywa chako sasa uombe. Tumaini lako liweke kwa Mungu wa Israeli, kama jinsi ambavyo Yabesi alimtegemea Mungu. Peleka moyo wako kwa Mungu wa Israeli, ya kwamba yeye Mungu ana uwezo wa kubadilisha kila hali ambayo inaonekana haiko sawa sasa. Mungu ana uwezo wa kuibadilisha. Muombe Mungu akaibadilishe hiyo hali, maana ndivyo Yabesi alivyoomba mbele za Mungu, naye Mungu akaenda akafanya. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jina la Yesu, mahali ambapo kuzimu ilitamka laana, ninaibatilisha hiyo laana kwa jina la Yesu. Ninayafuta hayo majuto maishani mwake, ninaibatilisha hiyo huzuni maishani mwake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali ambapo wengine walimwambia hatanyanyuka, ninamtamkia kunyanyuka tena kwa jina la Yesu. Ninamtamkia kuinuliwa tena kwa jina la Yesu. Baraka zako Bwana zikaende juu yao. Ninaliketisha jina lako ndani yao, ninaliketisha jina lako maishani mwao. Ukaonekane Bwana ukitenda, ukaonekane Bwana ukiwainua, ukaonekane Bwana ukiwabariki. Nami ndivyo ninavyotamka baraka juu ya watoto wako mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Ninawatamkia kuinuliwa, wakabarikiwa waingiapo na watokapo, wakafanikiwe katika mipango walionayo, wakainuliwe katika uchumi wao, wakamiliki malango ya adui zao, asiwepo mtu wa kuweza kuwashinda katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia baraka kutoka mbinguni, ninatamka baraka kutoka mbinguni. Malango yako Bwana yakafunguliwe sasa, mbingu na zikafunguliwe sasa kwa ajili yao, wakamiminiwe baraka zote za rohoni na mwilini, wakauone wokovu wako Bwana, wakalione tumaini lako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Nami ninatamka ongezeko katika kazi zao, ninatamka ongezeko katika biashara zao. Walio na kazi moja wakapate na mradi mwingine, wakaongezewe tena. Ongezeko katika miradi, ongezeko katika biashara. Wanaomiliki duka moja wakaongezewe na jingine, wanaomiliki biashara moja wakaongezewe na nyingine. Ninatamka nguvu ya ongezeko katika jina la Yesu. Ninatamka ongezeko katika kila wanalolifanya. Ninatamka baraka, ninatamka ongezeko, wakazidishwe, wakaongezeke, wakazidishwe, wakaongezeke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nami ninatamka juu ya zile hazina zilizoketi mahali pa siri, zilizositirika mahali pa giza, ninazitamkia kwa jina la Yesu. Nuru ya mbinguni ikaangaze, wakazione hizo hazina na mali hizo za siri, wakazione.
Jina la